Mona rafiki yangu, kuna mwanaume ameniambukiza kaswende lakini sijui ni nani.
Sasa utamjuaje na wakati una mahusiano na wanaume wengi? Ungekuwa na mwanaume wako mmoja tu mwaminifu, hayo yote asinga kukuta.
Sijutii na wala sijilaumu kuwa na wanaume wengi, ila huyu aliyeniambukiza kaswende makusudi amechokoza vita.
Sasa unataka kufanya nini na wakati humjui aliyekuambukiza?
Nina mpango wa kusambaza hii kaswende kwa wanaume wote wenye tamaa. Siwezi kuhangaika na huu ugonjwa peke yangu.
Hebu acha roho mbaya cha usiku. Si utumie tu dawa na ukipona, uachane na hiyo tabia yako ya kuwa kwenye mahusiano na wanaume wengi kwa wakati mmoja.
Kwa kweli hii tabia siwezi kuiacha. Cha msingi wewe nionyeshe tu boyfriend wako ili nisije nikamuingiza kwenye huo mkumbo.
Wewe pambana tu na wanaume wengine. Mimi mwanaume wangu anajielewa na wala hana mambo ya makando kando.
Sawa, mimi nimekupa tahadhari tu ili baadaye na wewe ukinasa usije ukanilaumu.
Wewe endelea tu na mpango wako, wakomesha wanaume wote wasiojielewa.
Sawa rafiki yangu, acha mimi niende, tutawasiliana.
Poa, jioni njema. Babe, naomba uwe makini sana huko nje. Sasa hivi hali sio shwari kabisa.
Sijakuelewa mpenzi, niwe makini na kitu gani?
Sasa hivi kuna wanawake wana kampeni ya kusambaza magonjwa ya zinaa kwa wanaume wasiojitambua. Ndio maana nakupa tahadhari.
Kwa hiyo umeona unipe tahadhari kwa sababu mimi sijitambui, sio?
Hapana, sijamaanisha hivyo mpenzi wangu. Mimi nimekupa taarifa kwa sababu wewe ni mwanaume.
Usijali mpenzi, mimi ni mwaminifu kwako na wala hiyo mipango yao isikupe wasiwasi.
Nashukuru kusikia hivyo babe.
Halo.
Leo unatoka kazini saa ngapi?
Leo kuna kazi nyingi, nadhani nitachelewa kidogo kutoka.
Sawa, mimi nipo kwa... Jamani, sasa mbona kakata wakati hata sijamaliza kuongea naye?
Mpigie tena.
Samahani, salio lako halitoshi kupiga simu. Tafadhali ongeza salio na ujaribu tena.
Salio langu limeisha. Hebu naomba simu yako nimpigie.
Chukua, iko hapo hapo ulipokaa.
Wewe cha usiku, si nilishakwambia ufute namba zangu? Narudia tena kwa mara ya mwisho, nenda katafute aliyekuambukiza kaswende, mimi sihusiki.